Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya NeemaNaKweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana Yesu anataka kuzungumza nasi. Kumbuka tu mafundisho ya NeemaNaKweli yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unayenisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Zingatia, Biblia inasema wazi kabisa kwamba pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, kwa maana wale wanaomwendea Mungu lazima waamini kuwa yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao kwa bidii. Hivyo basi ni lengo la vipindi vya NeemaNaKweli ama mafundisho ya NeemaNaKweli kujenga na kuimarisha imani yako wewe, ili mwenendo wako wa kila siku uwe ni mwenendo wa kumfurahisha Mungu, uwe ni mwenendo wa kumpendeza Mungu. Kufikiri kwako kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vizuri utaamini vizuri, ukifikiri vibaya utaamini vibaya. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo, huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anajifunza mafundisho ya NeemaNaKweli. Nitoe shukrani za pekee kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya NeemaNaKweli. Nasema asante sana kwa uaminifu wako, asante kwa kuhamasisha wengine, asante kwa kwenda kufundisha na kushirikisha wengine kile ambacho umejifunza. Ni shukuru pia kwa ajili ya wale ambao umekuwa mkifanya maombi kwa ajili ya vipindi vya NeemaNaKweli, kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya NeemaNaKweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Na nishukuru pia wale ambao mmekuwa mkisupport, mkiwa partners wa vipindi vya NeemaNaKweli, kuhakikisha injili ya Yesu Kristo, kuhakikisha kazi kamilifu ya Yesu Kristo, habari njema inawafikia watu. Kumbuka agizo la Bwana wetu Yesu Kristo ni kwenda kuhubiri injili kwa kila kiumbe na kwenda kuwafanya mataifa yote kuwa wanafunzi wake na wala sio wanafunzi wa kitu kingine chochote. Hivyo kwa wewe kushiriki, basi unakuwa umefanya kazi vizuri kabisa. Nikumbushe tu pia tunapatikana katika YouTube channel kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi, lakini pia ukienda kwenye Google Podcast, ukienda kwenye Apple Podcast, ukienda kwenye Spotify pia tunapatikana. Ukiingia ukaandika Mwalimu Huruma Gadi, basi utatupata, utasubscribe na utaweza kupata mafundisho kwa njia ya sauti. Lakini vile vile pia katika kurahisisha, tunatoa pia mafundisho haya kwa njia ya WhatsApp pamoja na Telegram. Kuna grupu linaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Kwa hiyo zinakuja audio kila siku ambazo MB zake ni ndogo, ni kama MB 11. Na kwa maana kama ungependa kupata pia mafundisho mbali ya kusikiliza kupitia kwenye redio, lakini ungependa uweze kuyasikiliza tena na tena na tena, ningekushauri basi ujiunge na grupu la Mwanafunzi wa Kristo ama kwenye WhatsApp ama kwenye Telegram. Ungeenda kwenye Telegram ningefurahi zaidi. Kwa hiyo tuma ujumbe mfupi katika namba 0764 500 242, 0764 500 242, alafu andika tu niunge, alafu utaunganishwa kwenye grupu, basi utaweza kupata mafundisho. Na kama nilivyosema kwenye WhatsApp pia nimeanza kutoa mafundisho ya ziada zaidi ya haya yanayotoka kwenye redio, lakini kila wiki natoa post ya fundisho ya saa moja na dakika 10. Kwa hiyo tunazungumza jambo pale, basi mambo yanakwenda vizuri zaidi. Baada ya kusema hayo, basi tunaendelea na somo letu linalosema NeemaNaImani katika matoleo, NeemaNaImani katika matoleo. Kumbuka hii ni wiki yetu ya pili, na Biblia inaweka wazi kabisa kwamba chochote kile ambacho mwanadamu anakihitaji tayari Mungu alikwisha kukiandaa, Mungu alishakiweka ama kukamilisha kupitia kazi kamilifu ya Yesu Kristo. Si kufa na kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo kulitengeneza mazingira mwafaka na kuruhusu sisi kama binadamu kupata vitu vyote. Na hicho alichokifanya kupitia Yesu Kristo kinaitwa neema. Lakini hayo aliyoyafanya na hicho alichokifanya kupitia neema huwezi ukakipokea, huwezi ukashiriki matunda yake mpaka umetumia imani. Kwa hiyo imani kazi yake ni kupokea kile ambacho Mungu amekwisha kukifanya kupitia neema. Na kwa sababu hiyo basi, hivi ninavyozungumza na wewe, tayari Mungu amekwisha kufanya kila kitu ambacho kinahitajika kwa ajili ya kodi yako kulipwa, ada ya watoto kulipwa, kupata hela ya kiwanja, kupata hela ya kujenga nyumba, kupata hela ya kununua gari, kupata hela ya mtaji, kupata hela ya chochote kile ambacho unahitaji, kupata kitu chochote kile ambacho unakihitaji. Iwe ni uponyaji, iwe ni chochote kile, uponyaji, kufunguliwa, tayari Mungu alishamaliza miaka 2000 iliyopita. Na kwa maana hiyo sasa, Kinachotakiwa ni mimi kupata uelewa sahihi kuhusu hii neema na kupata uelewa sahihi kuhusu imani inayofanya kazi. Lakini kabla hatujafika hapo, tulianza tulikuwa tusema tuna maswali matatu ambayo tulikuwa tunataka tunajiuliza katika mfululizo wa somo hili. Na swali la kwanza lilikuwa ni kama kila kitu kinapatikana kwa neema, ama kama Mungu amekwisha kunipatia kila kitu kupitia neema, kwa nini tena naambiwa kwamba natakiwa kutoa ili niweze kupokea? Ama kwa nini Mungu anataka nitoe? Ndio swali ambalo tulikuwa tukilijibu wiki iliyopita. Na swali la pili linasema mtizamo upi ni sahihi katika matoleo inapokuja kwenye swala la neema? Alafu tatu, je, kuna aina ngapi za matoleo katika neema na nini faida zake? Sasa tulianza kujibu swali la kwanza wiki iliyopita. Kwa hiyo nigusie tu. Wiki iliyopita nilikwambia kwamba sababu mojawapo, ziko nyingi, lakini sababu mojawapo kubwa kabisa Mungu ambaye anataka utoe, moja ni kwa sababu ya wewe kudhihirisha upendo wako kwake na upendo wako kwa watu wengine ambao wameumbwa katika sura na mfano wa Mungu. Na tukaona kila mara napochukua hatua ya kumkirimia mwingine, napochukua hatua ya kumsaidia mwingine, napochukua hatua ya kuinvest, kuwekeza katika ufalme wake. Si ngoja nikwambie kitu. Kama nasikia mwaliko kwamba kuna mtu anataka kuhubiri injili, let's say anataka kwenda kufanya mkutano wa nje, labda chukulia anataka kwenda Lindi ama Mtwara, na kwa maana hiyo anahitaji kuchangiwa ama kuwezeshwa, basi mimi kama mdau wa ufalme wa Mungu ambaye nina shauku na maslahi ya kuona ufalme wa Mungu unasonga mbele, kama nimejiridhisha kwamba huyo ndugu anachoenda kufundisha na kwenda kuhubiri ni sahihi. Maana kuna watu wanasema wanamhubiri, wanafanya kazi ya Yesu Kristo, lakini wanahubiri ufyoro mtupu, ni upuuzi mtupu wanahubiri. Kwa sababu wanafundisha watu kurudi kwenye agano la kale, kwenye torati ya Musa, na hawafundishi watu kutia imani kwa Yesu Kristo. Si mtu yeyote anayekwenda kuhubiri na kufundisha watu watie imani kwenye tabia yao, kwenye mwenendo wao, kwenye imani yao wenyewe, na sio imani kwa Yesu Kristo na kile ambacho amekifanya pale msalabani, huyo mtu sio tu kwamba anapotosha watu, lakini Paulo anasema kwamba huyo mtu kazi yake ni sifuri, itaungua. Sasa sizungumzii wewe kwenda kusapoti watu wa namna hiyo. Sizungumzii wewe kusapoti watu ambao mahubiri yao na mafundisho yao yanaingiza watu vifungoni. Nazungumzia mtu ambaye anakwenda kutangaza habari njema ya ufalme wa Mungu, anakwenda kutangaza kile ambacho Yesu Kristo Bwana wetu alikifanya kwa kufa kwake na kufufuka kwake, na kwamba ni habari njema kwa sababu ni zawadi. Sasa wengine wakisikia tunafundisha namna hiyo wanapata shida. Na ukiona unapata shida unaposikia message ya neema, ukweli ni kwamba inawezekana hujaokoka. Ulichonacho ni dini. Kwa hiyo sasa tuache. Kwa hiyo ninachosema ni kwamba kama nimesikia kuna fursa hiyo, basi ninapochukua hatua na kusema ndugu, mimi nachangia labda shilingi 50,000 ama shilingi 100,000 ama shilingi 10,000 ama 5,000 kwenye hiyo injili unaenda kufanya, Biblia inaonyesha wazi kabisa kwamba kwa tendo langu hilo la ukarimu nakuwa nimepita kutoka mautini nimeingia kwenye uzima. Lakini wiki iliyopita nikakuonyesha kwamba uzima huo unatenda kazi pamoja na baraka, pamoja na mema. Na kwa maana hiyo nikakwambia bustani ya Eden, Adamu alivyokuwa ndani ya bustani ya Eden alikuwa yuko chini ya uzima. Na kwa maana hiyo baraka ilikuwa inatenda kazi katika maisha yake na kila kitu kilikuwa chema. Lakini baada ya kuasi na kuchagua kumwamini shetani badala ya kumwamini Mungu, akaondolewa kwenye bustani ya Eden. Biblia ikasema kwamba akaambiwa kuanzia sasa utakula kwa kufanya kazi ngumu. Na kwa maana hiyo laana ikaja juu ya ardhi, kwa maana ya juu ya kila kitu ambacho kilikuwa kinahusiana na maisha ya Adamu. Na kwa maana hiyo mambo mabaya pia yakaanza kuja kwa Adamu. Kwa hiyo nikakwambia kila mara napopata fursa ya kutoa, maana yake ni kwamba napewa fursa ya kuchagua uzima. Kwa hiyo maana yake ni fursa iko mbele yangu ya mimi kuchagua uzima ama kuchagua mauti. Sasa nitakapochagua uzima, maana yake ni kwamba uzima unakuja katika maisha yangu, maeneo yote ya maisha yangu. Lakini nitakapokataa hiyo fursa kwa sababu sio na sababu ya msingi, lakini kwa sababu ya uchoyo tu ama kwa sababu ya hofu, maana yake ni kwamba nimechagua mauti. Na automatically mauti, laana pamoja na mambo mabaya yanaanza kutenda kazi katika maisha yangu. Na ndio maana unaona watu wengi sana wana struggle, watu wengi sana wanapata shida, watu wengi sana wana hali ngumu. Tunakwenda sawa sawa. Ngoja nizungumze kitu kidogo. Kwa mfano, nizungumze kwa habari ya watumishi. Watumishi wengi, sio wote, na nisikilize kwa makini. Watumishi wengi, sio wote. Watumishi wengi ama wachungaji, wanajiita wachungaji, ni maskini wa kutupwa. Maisha yao ni magumu. Kwa sababu gani? Kwa sababu wao muda wote wanawaza kupokea, hawajawaza kutoa hata siku moja.
Na mpaka utakapojifunza mchungaji, na unisikilize popote pale ulipo, mpaka utakapojifunza kuanza kuwekeza katika maisha ya watu wako, hutakaa ustawi. Ndio maana nasema kwa sababu ya watu kutokumwelewa Mungu na system na mfumo wake, una makundi mawili makubwa ya watumishi. Watumishi ambao hawana maarifa, aidha inamsababisha anakuwa ombaomba ama inamsababisha anakuwa tapeli. Si unapokuwa mchungaji ulitakiwa ukiwa kanisani kwako anza kuangalia watu wako. Mtu akija ukaona kabisa huyu hana uwezo, hana chakula nyumbani kwake, lazima uingie mfukoni mwako kama mchungaji umsaidie huyo mtu. Si huyu hana nauli. Si unapofundisha ukiwa pale mbele pia anza kuangalia watu, tafuta nani ana shida, muulize roho nani hapa amepungukiwa, ili umsaidie, umwezeshe mshirika wako. Si kuna wengine wanakuja katika makanisa yetu wamechoka kabisa, hana nyuma wala mbele. Kwa hiyo ni jukumu lako wewe kama mchungaji kumsaidia. Lakini ukikaa tu wewe kila siku ni kikopo tu, kikopo tunataka wakupe, ndio maana inakuwa ngumu. Kwa hiyo na kwa sababu hiyo unakuwa hauko kwenye upendo, na kwa kuwa hauenendi katika upendo, automatically unaenda katika mauti. Na kama ni kwenye mauti, ndio maana maisha yako yamekuwa magumu, familia yako maisha yake ni magumu, lakini pia uchumi wako ni mgumu, kila kitu cha kwako ni kigumu. Alafu unasingizia ni shetani anakuchukia. Sio shetani, maamuzi yako rafiki. Hasa niliache hilo. Kwa hiyo sasa leo nataka tupige hatua. Tuangalie sababu nyingine ya pili, kwa nini Mungu anataka mimi nitoe. Sababu ya pili, sababu ya kwanza tuliona ni kwamba Mungu anataka nitoe ili nidhihirishe upendo wangu kwake na kwa watu walioumbwa kwa sura na mfano wake, na kwa kufanya hivyo inasababisha mimi kutembea katika uzima, katika baraka na katika mema. Kwa hiyo ndio sababu ya kwanza. Sababu ya pili nyingine ambayo ni ya muhimu ni kwamba Mungu anataka moyo wako. Mungu anataka moyo wako. Si matoleo ni ya muhimu sana katika kumpatia Mungu moyo. Kwa hiyo sababu ambayo Mungu anataka wewe umtolee ni kwa sababu anautaka huo moyo. Hana shida na vitu. Sikiliza, Mungu aliwaambia wana wa Israeli kwamba ukisoma Zaburi ya 50, hawa jamaa walikuwa wanaenda wanatoa matoleo yao, alafu wanatoa matoleo bila mioyo yao, bila moyo kwenda kuambatana na matoleo yao. Mungu akakataa akasema, hey, mimi sina shida na hivi vitu. Sio kama unanielewa ninachokizungumza. Okay, ngoja nikuonyeshe kitu. Ngoja niangalie kama nitapata sehemu. Twende Zaburi ya 50. Haleluya. Mambo najua ni mengi ya kuangalia, lakini tunapiga piga story, tunakwenda mdogo mdogo hapa. Ngoja ni switch nirudi kwenye Biblia ya Swahili Union Version. Okay. Ukienda Zaburi ya 50, nianze mstari wa ngapi? Mstari kama wa mstari wa 7. Anasema, sikieni enyi watu wangu, nami nitanena, mimi nitakushuhudia Israeli. Mimi ndimi niliye Mungu, Mungu wako. Sitakukemea kwa ajili ya dhabihu zako, na kafara zako ziko mbele zangu daima. Sitatoa ng'ombe katika nyumba yako, wala beberu katika mazizi yako. Maana kila hayawani ni wangu, na makundi juu ya milima 1000. Na wajua ndege wote wa milima, na wanyama wote wa mashamba ni wangu. Kama ningekuwa na njaa singekuambia, maana ulimwengu ni wangu, navyo viujazavyo. Je, nile nyama ya mafahali au ninywe damu ya mbuzi? Mtolee Mungu dhabihu za kushukuru, mtimizie aliye juu nadhiri zako. Ukaniite siku ya mateso, nitakuokoa na wewe utanitukuza. Kwa hiyo anazungumza nini? Anasema mimi sina shida na hiyo, wanyama wote wa porini wa msituni wa kwako. Kumbuka Israeli walikuwa wakitoa nini? Wanatoa madume ya ng'ombe, wanatoa mbuzi, wanatoa kondoo. Kwa hiyo shida yake sio vitu vyako, shida yake sio hela yako. Anachokihitaji Mungu kutoka kwako ni moyo wako. Sasa watu wengi sana wanatoa matoleo alafu mioyo yao haiambatani na matoleo yao. Kwa maneno mengine, okay, ngoja nikuonyeshe mahali. Twende tuanze na kwenye Mathayo 6 kwanza. Alafu nitakaa sawa. Mathayo 6 nitaanza mstari wa 19 mpaka wa 21. Mathayo 6 9, Mathayo 6 sorry 19 hadi 21. Anasema hivi: msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibupo, na wevi huvunja na kuiba. 20. Bali jiwekeeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu kwa nondo wala kutu, wala wevi hawavunji wala kuiba. 21. Kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo utakapokuwapo na moyo wako. Bwana Yesu anasema hazina yako ilipo, ndipo na moyo wako ulipo. Kwenye tafsiri ya neno anasema hivi: kwa sababu mahali hazina yako ilipo, hapo ndipo pia moyo wako utakapokuwa. Biblia habari njema anasema maana pale ilipo hazina yako, ndio pia Utakapokuwa moyo wako. Si. Sasa Bwana Yesu anasema hazina yako, kitu chako cha thamani kilipo, ndipo na moyo wako ulipo. Ndio maana huwa natania saa nyingine watu wengine wakitoa sadaka kwenye makanisa yale ambao wanazungusha vikapu. Akiweka sadaka kwenye kikapu, macho yanafuata na moyo unaenda. Kwa hiyo Bwana Yesu anasema hazina ya mtu ilipo ndipo na moyo wake ulipo. Sasa maana yake nini? Twende nikupeleke kwenye kitabu cha Malaki mlango wa 3, alafu utaona connection hapa ya okay, kama hazina yangu ilipo ndipo na moyo wangu ulipo, then njia mojawapo, sijasema njia pekee, njia mojawapo ya kumpatia Mungu moyo wangu ni kupitia matoleo. Twende Malaki 3. Malaki 3 mlango wa 3 ule mstari wa 7 tunaanza. Anasema mpaka wa 8. Anasema tokea siku za baba zenu mmegeuka upande, mkayaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika. Nirudieni mimi, nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa mavuno. Lakini ninyi mnasema tukurudie kwa namna gani? Sasa sikia nani anasema, je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mnasema tumekuibia namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu. Sasa forget, sahau hicho ambacho kinafundishwa, unapigwa nacho, unanyukwa nacho kanisani ili utoe. Achana na hiyo. Nachotaka kuonyesha ni kanuni hapa. Mungu anasema nirudieni nami nitawarudia. Alafu anauliza swali yeye mwenyewe, tukurudie kwa namna gani? Alafu anasema kwa zaka na matoleo. Sasa yes, kwa hiyo matoleo yanasababisha moyo wako urudi kwa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Bwana Yesu alisema hazina ya mtu ilipo ndipo na moyo wake ulipo. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake ni kwamba kila mara napotoa matoleo, sio tu kwamba nadhihirisha upendo wangu kwa Mungu, lakini pia napeleka na moyo wangu. Sijui kama unanielewa ninachokizungumza rafiki. Okay. Tena nichomeke mstari mmoja hapo, Marko 12. Marko 12 mstari wa kuna mstari nautafuta hapa, ngoja. Okay, anyway. Turudi mstari ule wa 30 na ngapi pale? Sorry. Na mstari wa 28, sorry. Tanisamee kwa hiyo hiccup. Marko 12:28 anasema hivi: na mmojawapo wa waandishi akafika akamsikia akisemezana naye, akatambua ya kuwa amewajibu vyema, akamuuliza, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza? 29. Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii, sikia Israel, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Na Bwana Yesu amesema hazina ya mtu ilipo ndipo na moyo wake ulipo. Na kwenye Malaki 3 anasema nirudieni nami nitawarudia. Alafu anasema tukurudie kwa namna gani? Anasema kwa matoleo, yani zaka na dhabihu, manake matoleo. Kwa hiyo manake ni kwamba kila mara anapopata fursa ya kutoa, especially kutoa kwa Mungu, manake ni kwamba nampa Mungu moyo wangu, namrudishia Mungu moyo wangu, namthibitishia Mungu kwamba nampenda kwa moyo wangu wote, lakini pia na kwa nguvu zangu zote. Kwa hiyo huwezi ukasema unampenda Mungu kwa moyo wako wote alafu inapofika kwenye habari ya matoleo ukasita, ukaogopa, ukakataa kutoa. Hiyo inaletea shaka upendo wako kwa Mungu. Na ndio maana tulikuwa tunasoma wiki iliyopita, anasema kwamba kama ndugu yako ana uhitaji alafu wewe una uwezo wa kumsaidia, alafu kakataa kumsaidia, anasema mtu wa namna hiyo ambaye ana moyo mgumu anawezaje akasema kwamba pendo la Mungu linakaa ndani yake? Kwa hiyo rafiki, nachotaka ukishike kikubwa kwenye kipindi cha leo kwamba kila mara unapotoa matoleo yako, hakikisha unayatoa kwenye moyo wako ukisema, Mungu nakutolea hichi ninachokitoa kwa sababu nakupenda. Mungu wangu, wewe ni mzuri mno, wewe ni mkarimu mno. Kwa hiyo nimekuja na hii matoleo yangu haya kama shukrani kwako.
Ninafurahi ninapopata fursa ya kuweza kukutolea. Ninafurahi ninapopata fursa ya kuweza kuhakikisha injili ikasonga mbele. Si hakikisha umesukumwa na upendo. Hakikisha pia unapotoa unakusudia, unasema Mungu, kwa matoleo haya nakuomba upokee moyo wangu. Ninakukabidhi moyo wangu. Sasa ni muhimu sana moyo wako. Kwa sababu kumbuka, muda unanishia lakini niseme haraka haraka. Okay, tena nikupeleke mahali. No, turudi niende wapi? Tuku. Twende kwenye Mathayo 6. Nitasoma kitu afu tamalizia kipindi kijacho. Mathayo 6:24. Mathayo 6:24 anasema hivi: hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali. Kwa hiyo anasema upendo. Na amesema mpende Mungu kwa moyo wako wote. Kwa hiyo anahitaji moyo wako. Kwa hiyo anasema kwamba huwezi ukatumikia mabwana wawili, utampenda huyu na kumchukia huyu. Maana yake nini? Sasa twende tukaangalia kitu hichi. Kwa hiyo Bwana Yesu anasema kwamba huwezi ukamtumikia Mungu na mali. Hasa nikupeleke haraka haraka. Twende kwenye Kumbukumbu la Torati. No, kabla kuna Kumbukumbu la Torati nikupeleke mahali. Twende kwenye Kutoka 20. Kutoka 20 nitakuacha na nani lakini najua itakaa vizuri. Kutoka 20 mstari wa 22. Wana wa Israeli wamekwenda mlima Sinai, wamepewa amri 10. Sikia maagizo ya Bwana anavyosema, mstari wa 22. Bwana akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli hivi, ninyi wenyewe mmeona ya kuwa nimenena nanyi kutoka mbinguni. 23. Msifanye miungu mingine pamoja nami, miungu ya fedha wala miungu ya dhahabu msijifanyie. Kwa hiyo Mungu anazungumza miungu mingine, anasema miungu ya fedha na dhahabu. Tunafahamu fedha leo hii inawakilisha fedha za matumizi, cash, mshiko wa matumizi. Ile hela ambayo unatumia kununua nyanya, kulipia umeme, kulipa bili ya maji, kununua mafuta ya kupikia, kununua nguo za watoto, ada, hiyo ni cash, hela ya matumizi. Lakini pia dhahabu inawakilisha mali na utajiri. Kwa hiyo kwa maana nyingine Mungu anasema kwamba msitumikie miungu mingine, yani fedha kwa maana hela za matumizi na mali kwa maana ya utajiri ulionao. Tuko sawa mpaka hapo? Sasa tukiwa na hilo, najua nagusia alafu kipindi kijacho nitaeleza vizuri zaidi. Tuende Kumbukumbu la Torati 30. Kumbukumbu la Torati 30 nitaanza mstari ule wa 10 na 30, nianze mstari wa 15. Anasema hivi: angalia, nimekuwekea leo mbele yako uzima na mema na mauti na mabaya. Kwa hivi ni kuagizavyo leo kumpenda Bwana Mungu wako, kuenenda katika njia zake na kushika maagizo yake na amri zake na hukumu zake, upate kuwa hai na kuongezeka, Bwana Mungu wako apate kukubarikia katika nchi uingiayo kuimiliki. Ndivyo anawaambia Israeli. Sasa sikia mstari wa 17. Lakini moyo wako ukikengeuka, usipotaka kusikiliza, lakini ukavutwa kando kwenda kuabudu miungu mingine na kuitumikia, na wahubiri hivi leo, hakika mtaangamia. Kwa hiyo anasema moyo wako ukivutwa ukaanza kuandamia miungu mingine. Nakumbuka kutoka 20, 22 hadi 23 anasema miungu mingine nini? Ya fedha na dhahabu, kwa maana ya fedha za matumizi lakini pia na mali. Moyo wako ukivutwa ukaanza kuabudu kitu kingine, anasema utaangamia. Kwa hiyo maana yake nini? Mungu anasema kwamba mimi nataka moyo wako, lakini pia kuna swala la fedha na mali ambalo pia linanyang'anyana. Huo moyo mimi nautaka, lakini fedha na mali pia zinataka moyo wako. Na kwa maana hiyo utakapoanza kutii fedha, utakapoanza kutumia, Bwana anasema huwezi kumtumikia Mungu na mali, utampenda huyu na kumchukia. Kwa hiyo anasema unapoanza kupenda fedha, unapoanza kupenda mali, unapoanza kutumikia mali, maana yake ni kwamba anasema utaangamia. Kwa sababu gani? Kwa sababu hutakuwa katika uzima tena. Kwa hiyo mauti itaanza kutenda kazi katika maisha yako, pamoja na laana, pamoja na mambo mabaya. Sijui kama unaelewa kitu ninachokizungumza. Ndio maana wote Bwana Yesu katika Agano Jipya anasisitiza kwamba Mungu wetu apate moyo. Hazina yako ilipo ndipo na moyo wako utakapokuwepo. Kwa hiyo always nataka ujue hilo. Kila mara unapoleta matoleo mbele za Mungu, jua pia moyo wako unaupeleka kwa Mungu. Na ni muhimu moyo wako kuwa kwa Mungu. Moyo wako unapokuwa kwa Mungu, unamruhusu Mungu atende mambo makubwa katika maisha yako, akuletee ufumbuzi katika changamoto zote za maisha yako, awe partner wa maisha yako, awe mlinzi wa maisha yako, awe msawishaji wa maisha yako, awe mwezeshaji wa maisha yako. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba moyo una nafasi kubwa sana katika matoleo. Na ndio maana Mungu anataka utoe. Sasa kama ungependa kumpa Mungu moyo wako leo hii, hatua ya kwanza kabisa ni kutoa maisha yako kwa Yesu Kristo. Kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa hiyo fanya maombi yafuatayo. Sema, Mungu wa mbinguni, nimesikia habari njema, naamini ya kwamba Yesu Kristo ni mwanao. Alikufa msalabani ili aziondoe dhambi zangu zote, kisha akafufuka ili mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu Ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, nakukaribisha katika maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi, mponyaji, mwezeshaji na mstawishaji, pamoja na mlinzi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki hongera, ninakukabidhi mikononi mwa Roho Mtakatifu ambako ni salama mpaka siku ile ya Bwana. Tuandikie, tujulishe mahali ulipo, tufurahi na wewe. Kumbuka jina langu naitwa Huruma Gadi na Yesu ni Kristo na Bwana.